Mpendwa mtazamaji, leo nimetembea na mwanafunzi wangu hapa ambaye pia ni mwalimu wangu, anajulikana kama Abdul Karim aka wa Shalom. Mmekuwa mkiona tunatembea tembea na yeye, na kwa sababu alienda madrasa na akajifunza mambo kadhaa, ndio maana niko na yeye. Nilimwambia kwanza ingia madrasa alafu ndo nifuate, au sio?
Kabisa.
Asante sana, karibu sana. Naona leo tuko na, nimesikia kitu askofu. Askofu, naomba utusalimie alafu tuambie unaitwa askofu nani?
Mimi naitwa Moi. Moi, natoka sehemu za Sare. Mimi nashughulika na mambo ya kupasua mawe.
Ndio.
Hiyo ndio kazi yangu, lakini dini yangu ni ya askofu.
Mkristo.
Ya roho.
Oh, roho.
Mowar roho. Mowar.
Wale
Wale wa kurukaruka hivi, wale wa kurukaruka hivi yani.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah na vile vile wafuatiliaji wa Ramadhan Kure bin Kaguo, karibuni sana ndugu zangu wapendwa watazamaji katika hii channel ambayo inajulikana kama Straight Path, na hapa niko katika kaunti ya Nyeri katika msikiti wa Mukurweini, msikiti mojawapo wa projects ambazo tumefanya kama kundi la Straight Path Dawah ama association. Na alhamdulillah siku ya leo na furaha kuwakuta wanafunzi wangu, mmoja nimekuja naye na mwingine nimemkuta. Njoo karibu ndo hata watazamaji waweze kuwaona na vile vile tuwasikie na tuwafahamu hawa ni kina nani. Mpendwa mtazamaji, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, bila shaka mtakuwa mumeona kuanzia mwanzo wa safari hii ya hapa Mukurweini, tulikuja tukaujenga huu msikiti kwa ushirikiano wenu hapa hapa online, na vile vile baada ya kujenga msikiti huo, hiyo unaiona hapa ni nyumba ya imam, na vile vile vyoo ama ablution block ya msikiti, sehemu ya kutawadhia ziko huku upande wa ume, huku wanawake kule, na hatimaye kule nyuma kuna madrasa ambayo mtaiona, na hapa kuna dawa center, ni sehemu ambayo kuna mapokeo ama mapokezi. Hii ni sehemu ya mapokezi ya wageni. Kwa hivyo bila kupoteza muda, napitia pitia hapa tukiwa tumetoka sehemu za Laikipia na tunaelekea upande wa Western, na huyu kaka hapa nataka ajieleze mwenyewe. Tunakumbuka kwenye video iliyopita alikuwa anatuonyesha nyumba yake ya awali na sasa hivi amepata makao mapya hapa katika markazi ya Mukurweini. Wacha tumsikie ana lipi la kusema. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hebu tuambie kwa jina unaitwa nani?
Majina ni Sharif.
Alafu Sharifu, au uko na jina moja tu?
Na majina yangu kamili naitwa Naftali Obiri. Mimi kutoka Kisii. Lakini nimekuwa hapa town mjini tu, na vile nilipata kuja, nilikuwa Muislamu hapo awali ama katika familia, lakini nikawa sijapata ni mafunzo ya madrasa, nikapotea mtaani huko kwa madawa, ulevi, kila kitu.
Kapotea.
Lakini sasa hivi naona kuna mabadiliko baada ya kuja madrasa na kufunzwa dini. Sasa natarajia kuwa mtu mzuri na mtu mwema katika jamii.
Ndio. Mmesikia alikuwa ni street boy. Alieleza story yake, ukitaka unaweza ukaiangalia pale YouTube. Inshallah tutawekea hiyo link kwenye description. Huyu bwana alikuwa, mama yao alisilimu, wakazaliwa wakiwa watatu, wawili wakapotea kwa kuwa pia wako na changamoto ya kiakili. Na huyu alhamdulillah tumeweza kumnusuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na akasilimu, maana alikuwa ameshatoka kwenye Uislamu, ameingia mitaani kama alivyosema, alikuwa ni mlevi, alikuwa anatumia tumia vitu ambavyo havifai, mihadarati, na hatimaye alipotukuta tunafanya dawa katika viwanja vya Jacaranda akiwa amebeba gunia lake ambalo alikuwa anasema ni nyumba yake. Nilipouliza nani anataka kuwa Muislamu, akaja mbele.
He came forward akasema, mimi nataka kurudi kwenye dini. Mama ameshafariki na ndugu zangu amepotea, maana pale tulikuwa tunaishi tumebomolewa nyumba, na mimi nimekuwa tu mtaani nikiwa mtu hopeless. Na mimi nikamwambia kuna mtu hopeless, you are homeless but not hopeless. Kwa hivyo hapa tumemleta sasa hivi wiki ngapi?
Sasa ni wiki ya tatu hivi naelekea 4.
Atamaliza mwezi hivi karibuni, na mashallah ukimtazama hivi amekuwa ni mtu nadhifu kabisa mashallah. Ukikompea na hapo awali alikuwa kwenye mitaa anakaa analala kwenye magunia, na saizi alhamdulillah yuko kwenye markazi anakaa sehemu nzuri. Basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kila hali. Sasa sijui tangu uje umesoma soma nini sasa?
Tangu nije nimejifunza na mwalimu mzuri hapa, nimejifunza kukimu na hata kuadhini. Hivi sasa naweza adhini na mambo mengine, namna ya kutawadha. Nilikuwa hata nimesahau, hata unakumbuka hapo awali tukipatana hata jina langu lenyewe nilikuwa nimesahau la Kiislamu. Kumaanisha nilikuwa nimepotea kweli kwa mihadarati na mambo ambayo hayaeleweki. Hivi sasa naweza adhini, najua kutawadha na kuna mambo mengine pia nazidi kufunzwa ili niweze kuweza kujua kusoma Qur'an. Yeah.
Inshallah tunakutakia kila la kheri. Na kuna mwingine hapa, huyu alikuwepo hapa katika wanafunzi ambao walikuwa wamepita hapo kabla yako. Njoo huku maana naona jua liko kule.
Imetumulika kile side nyingine.
Tuangalie huko jua linakoelekea. Waambie watazamaji wewe ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi naitwa Abdulkarim na hapo mbeleni nilikuwa naitwa Washalom Mukorino. Nafikiria watu wamejua mambo mingi sana kunihusu kwa sababu nilikuwa Mkristo Mukorino tena kabla sijasilimu, lakini kasilimu nikakuja hapa Markaz nikasoma dini kwa muda wa miezi kadhaa, alafu kwa sababu ya mambo mawili ama matatu, kwanza nikaondoka kidogo, lakini bado naendelea kusoma kwa sababu elimu nayo haitoshi. Yeah.
Elimu haina mwisho, hata mimi bado ni mwanafunzi.
Haina mwisho. Hata bado ni mwanafunzi.
Naendelea pia kujifunza alhamdulillah. Ndio uzuri wa dini, na hata sio dini, hata dunia. Kila siku hata wanasayansi bado wako wanaumiza vichwa, wanajaribu kufanya utafiti wa mambo tofauti tofauti.
Yeah.
Wanataka kujua kama unaweza kusafiri kutoka hapa kwenda kwa jua.
Ama kwa mwezi.
Kuna
Ama kwa mwezi.
kwa mwezi wanasema ameshafika, lakini wengine anasema kwa jua kama inawezekana kwenda. Lakini nilisikia wakisema kuna joto kali sana hawezi karibia jua. Lakini nikasikia pia kuna mmoja alitoa rai kama watu wanaweza jaribu kwenda usiku. Sasa usiku. Sasa mpendwa mtazamaji, huyu anaitwa Abdul Karim, alikuwa ni mwanamuziki tena msanii. Mambo yake ni mengi tu, na alhamdulillah amebadilika kama unavyomuona hapa. Na yeye pia tunasaidiana katika viwanja vya dawa, maana yeye kiungo muhimu sana. Kwanza ikifika ni maeneo haya ya huku mlimani, basi alhamdulillah nashukuru katika wanafunzi ambao najivunia, yeye ni mojawapo katika wanafunzi ambao tumeweza kuwapeleka madrasa ama shuleni. Basi mpendwa mtazamaji, na mimi leo nirudi kwenu niwafahamishe kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kusupport dawa. Nimekuwa nikisema mimi sipendi sana, ila kwa kama siku mbili hivi nimesema tujaribuni sana tuweze kusupport hii kazi. Kazi ya dini sio kujenga msikiti tu tukauacha hivyo. Hawa wanasoma kama huyu na wenzake wanasoma, lakini kumbuka kila siku wana gharama zao ambazo wanatumia hapa, na hatujawahi kuambia njoni na sabuni. Huyu mtu kama huyu tumemtoa kwa street alafu mwambie kuja na school fees, bila shaka utakuwa umempoteza tu. Hawezi kuja, atasema mimi siwezi kusoma kwa sababu sina uwezo. Kwa hivyo ni sisi inabidi tuangaliane sisi kwa sisi Waislamu na tuweze kutiana nguvu katika kazi hii. Tuhakikishe wanasoma, kuna mwalimu analipwa, wanakula, kuna umeme unalipwa hapa, wanatumia maji, wanatawadha, wanaoga, wanafanya usafi. Kwa hivyo kuna bili za maji, kuna bili za taa, Na vile vile kuna mwalimu anahitaji mshahara. Tunatakiwa hapa mpishi alipwe. Kuna mambo mengi sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa ungependelea kuchangia katika hilo, basi inshallah. Kila siku naambia nambari za simu ziko hapo, lakini ikiwa tutaachilia hii kazi, basi hatuna la kusema. Nasema ni kazi ya Mwenyezi Mungu na mwenyewe atajua vile atakavyoipeleka. Unaweza ukasema mimi sitachangia, lakini ukaitoa kwa njia nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anaijua zaidi. Wakati mwingine huwa mimi kama Ramadhan sisemei mtu. Kuna wakati mwingine huwa nafikiria kwanza hii story hii ya mambo ya dawa, yaani kama vile katika binadamu natamani niache nifanye shughuli zingine tofauti kabisa, yani bila kuonekana pahali popote nikizungumza, maana majukumu haya unapata lawama. Sasa ukimleta mtu madrasa akwambie hana kitabu, mwambie subiri kidogo, subiri kidogo, na labda hajui hali yako. Kwa hivyo unakuwa lawama ziko nyingi sana, lakini ndio hivyo, wakati mwingine unasema sitaki, unajikuta umo. Na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na dua nyingi ambazo pia Waislamu, baadhi ya Waislamu wanatufanyia, basi tunajikuta tunaendelea na tunapambana na hali. Na brother, mimi nilikuwa niko Mkristo zamani. Niliposilimu kuna baadhi ya watu, marafiki zangu, wengine ni mapasta na wengine ni watu wa kanisani tu, walikuwa wanasema huyo labda amefuata pesa. Tangu uje umepewa pesa ngapi huku?
Sijapewa hata pesa hata. Na mimi kuja kwangu ni ule ukarimu ambao nilionyeshwa, ambao pia nilijua hapo kidogo kati mama alikuwa Muislamu, kuna ule upendo ama ule uzuri nilijua, sababu hata ndugu yangu ndio kabla akili yake ijapotea ndio alikuwa ananishika mkono ananipeleka msikitini, sababu nilikuwa mdogo kidogo. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa naelewa kidogo kuhusiana na Uislamu. Kuna ule upendo, kuna ule kukua kwa ndugu yako ambayo unaona unaweza msaidia mahali fulani kwa uwezo ambao ule upendo yani wa Uislamu na umoja inshallah. So hiyo ndio ambayo kitu ambayo mimi hata wakati mlikuja kufanya pale dahwa, nilipowaona mimi niona ni kama ndugu zangu kabisa ama wazazi wangu. Ndio lana nilikimbia nikakuja, nikasema si kuja sababu nilikuwa nataka pesa ama nilikuwa nataka kitu yote kutoka kwenu. Nilitaka nirudie nijue mafunzo na nirudi katika njia ya Uislamu ili kesho niweze kuwa mtu.
Yaani mtu mwema, maana sasa wewe si mtu mtu mwema
Mimi ni mtu, niwe mtu mwema, mtu mwema mwenye kutegemewa, ndio kioo cha jamii.
mwenye kutegemewa, kioo cha jamii. Hey brother, wakati ulikuwa msanii unaimba imba ulikuwa unavaa vizuri sana. Naona unabadilisha kama ni suti, unavaa koti zile zinaitwa designer, viatu unavaa sharpshooter kama pasta na kadhalika. Tangu hapo naona unavaa tu kanzu kama kawaida, kanzu kama yangu tu kawaida kawaida. Vipi kilichokufanya utoke huko kuja upande huu kupata tabu na misukasuko ni nini?
Ustadh, najua hii ni mambo kwanza wewe mwenyewe binafsi unajua mahali ilianza, kwa sababu wakati nilikuwa Mkristo, punde tu niliposilimu, unakumbuka kwa kitu ya kwanza yenye ilifanyika nilifutwa kazi. Na hili ni jambo lenye nilikuwa najua litanifanyikia mimi. Unakumbuka tukiongea hivyo na tulienda hadi kwa maofisi na wewe mahali nilikuwa nafanya na ikafanyika. Lakini kwa sababu nilikuwa na tamaa la kuifuata dini na nilikuwa nimesoma baadhi ya vitabu kidogo nikajua dini ya haki na kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Alafu kuna jambo umeguza pale wakati umeuliza huyu rafiki yangu amepewa pesa ngapi wakati alikuja. Kwa sababu hata saa hii napokeanga ujumbe kwa mitandao na kwingine watu wananipigia simu wananiambia, Abdikarimu, hakuna vile unaweza toka kwa Ukristo mahali ulikuwa msanii, ulikuwa unafanya MC, unalipwa pesa na nini, alafu uende kwa Uislamu bila kitu unafuata huko. Wewe vile tunakujua ni pesa umefuata. Lakini wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu kama hiyo. Ni kwa sababu nimesoma dini, ninajua hii maisha ya hapa duniani ni kama mtu ameenda safari alafu akaingia ugenini kidogo, unangoja ule muda upite alafu ufanye nini ndio uondoke. Alafu kuna jambo lingine umeguza pale, lakini kabla sijaingia kwa hilo jambo, wenye wananiuliza hivyo, mimi kuna kitu moja nawaambia. Katika Hii dini ya Uislamu, ukiwa Muislamu, si wakati nilikuwa Mkristo, nilikuwa msanii, nilikuwa nalipwa, nilikuwa MC, nilikuwa naenda na perform kwingine, na unaona hiyo mambo, na ilikuwa inanipea pesa nyingi sana. Lakini ukiwa Muislamu hauhitaji kuwa na sifa. Sifa ni za Mwenyezi Mungu. Hauhitaji kuwa na mafanzi ama mashabiki wengi ati wanakufuata, kwa sababu siku yenye itafika niende kwa kaburi, mtaniacha pale peke yangu kama mtatangulia mbele yenu. Unaona, utaachwa pale peke yako na Mwenyezi Mungu sasa na matendo yako, si ni kweli? Mashabiki wako wote, mafanzi wako wote wenye walikuwa wanakushangilia na nini, watakuondokea, na hata ikiwezekana watakusahau kabisa, si ni kweli? Walai nikikaa chini hivi nikifikiria hilo jambo, hakuna kitu bora na kitu yenye faida kubwa kama kumridhisha Allah peke yake. Unaona sasa? Jambo lingine, mimi ni moja kati ya wenye walisoma hapa tukiwa mapioneer wa kwanza wa kwanza pale. Kuna changamoto. Kitu ya kwanza, wengi wenye ukuja hapa si wale watoto. Unajua kuna wale watoto wadogo, mtoto chakula na mavazi yako kwa uangalizi wa mzazi wake. Wengine ni watu wakubwa kama sisi, watu tuko na mahitaji, unaona. Wengine wamekuja kusoma, mtu ameacha watoto wake wanasoma. Wengine wako na mahitaji ingine ya kimaisha. Unaona sasa ni changamoto kubwa. Ikifika ni mahali kama vile umesema inakufika wewe kama binadamu, unaona uache uondoke, uondoke, haiwezekani kwa sababu ni ngumu. Na kwangu kwanza upande wangu mimi umenishikilia sana. Walai Mwenyezi Mungu akulipie hapa duniani na kesho ahera, na akufanyie heri kwa kila jambo, kwa sababu mi najua ni wengi sana wamesilimu mikononi mwako, ni wengi sana wametamka shahada kupitia wewe mwenyewe, ni wengi sana wamesoma dini ikiwemo mimi sasa. Unaona sasa, kupitia wewe. Yangu tu ni kukuombea dua Mwenyezi Mungu akuzidizie heri na akulipe Mwenyezi Mungu akulipe.
Atulipe sote na kila Muislamu ambaye anashirikiana na sisi, kwa sababu hii si kazi ya mtu mmoja, ni ushirikiano wa Waislamu.
Yeah.
Alafu ajabu ni kwamba wakati tunajenga msikiti hapa, kuna baadhi ya Wakristo walikuwa wananipatia pesa ya kununua simiti. Mkristo. Hili inanionyesha kwamba Uislamu dini ya haki. Na wengi wamekuja kusilimu baadaye. Kuna rafiki yangu mmoja nilimsilimisha pahali, na yeye ni hapendi kamera, na kwa sababu hataki sifa, na sisi sio kwamba tuko kwenye kamera kwa kutaka sifa, ni kwa ajili ya kuwafikishieni nyinyi muone mambo yanayoendelea. Ni mambo mengi tunafanya bila kamera, na tunaamua ni Mwenyezi Mungu tu anaona, kwa sababu yeye ndiye aonaye yaliyo sirini. Huyo rafiki yangu kabla hajasilimu alikuwa analipa ustadhi. Analipa ustadhi na anasimamia watoto takriban watoto 30 kwa madrasa. Kaambia unafanya kheri nyingi hapa duniani, Mungu atakulipa tu. Unafanya kheri, lakini kwa kuwa hujatamka shahada ambayo ni sharti wewe kuingia peponi, utamke shahada, ukubali Uislamu, siku ya mwisho utaingia motoni tu ukicheza. Ukikataa Uislamu, Mwenyezi Mungu atakulipa hapa, lakini siku ya mwisho atakupeleka wapi?
Sababu shahada ndio ufunguo.
Motoni.
Shahada ndio ufunguo wa kuingia peponi.
Ukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Bila kutamka shahada, hata ufanye matendo yapi hapa duniani, utalipwa tu hapa duniani. Lakini siku ya kiyama finari jahannam.
Haya. Basi sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na ndugu zangu, kama nilivyokwisha kuwaelezeni, sipendi kurudia rudia sana vile, lakini vizuri, kwa sababu huenda kuna wageni wameanza kutazama leo, na kuna wengine nimejaribu kufikia marafiki zangu kama wawili kuhusiana na swala la uendeshaji wa markaz. Alhamdulillah, kuna baadhi ya support kidogo ambayo inapatikana, lakini hujiuliza, ndugu zangu Waislamu ambao tulishirikiana kwenye ujenzi wengi wako wapi? Najua baadhi walitangulia mbele za haki. Kuna ndugu yangu Mwenyezi Mungu amrahamu, tulimzika Lang'ata, na alikuwa mbele kabisa katika kusimamisha mjengo huu. Mwenyezi Mungu amlipe, na wengine wengi nawajua. Na sisi siku Mwenyezi Mungu akituhitaji vile vile atuchukue akiwa ameturidhia. Kuna mwingine pia siku nyingi tulikuwa tuna chat, ananitumia voice kila saa, ananiombea dua, ananitumia message, ananisalimia katika nchi ya Oman. Siku nilisafiri kule, nikasema rafiki yangu ngoja nimsalimie. Nikachukua simu Nikapiga ile namba kwa sababu kama miezi 6 hatujawasiliana. Hasa kupiga simu akapokea mwanamke. Nikamuuliza hii namba ni ya fulani au nimekosea? Akasema ndiyo, ilikuwa ni yake, lakini kama miezi 6 hivi katuacha, ametangulia mbele za haki. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo kila moja hatujui anaondoka siku gani, lakini ndugu zangu Waislamu, kukumbushana sio vibaya, na ikiwa unaweza ukachangia kwenye mambo ya dawa, maana tukisema dawa unaweza ukasema saidieni dawa, wekeni gari mafuta na nini, asitokee mtu hata huyu hata mmoja. Lakini ukiwaambia labda tujenge msikiti, mashallah watu watajitokeza. Alhamdulillah, hilo nashukuru kwa hilo. Lakini kwa dawa sielewi ni kwa nini watu wengi hawajitokezi kusupport dawa. Ndugu zangu, ikiwa ni Muislamu na tuna Waislamu kama 500 ambao wanatazama hivi, hata Waislamu 500 mkitoa shilingi 50 50 ama shilingi 10 10, kila ukitazama video ama kwa siku unasema nitatoa shilingi 10 10 katika mfuko wa dini ama mfuko wa dawa, uone kama tunaweza songa mbele tena mbali sana. Basi hiyo ni challenge kwenu, lakini ndio hivyo. Ikiwezekana tunafanya na ikishindikana vile vile Mwenyezi Mungu, sababu ni kazi yake, basi tunamwachia yeye na yeye ndiye mjuzi wa kila jambo. Sisi tunaelekea kwenye dawa, na ikiwa unataka kushirikiana nasi kusukuma ili gurudumu mbele, basi nambari zetu za simu ndo hizo. Unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma WhatsApp, na vile vile unaweza ukachangia kupitia nambari hizo inshallah. Tunasema billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mashinani, na leo tuko kwenye kijiji fulani. Kijiji kwa kweli mimi sijui jina lake, lakini kwa sababu kuna wenyeji hapa na tumekuja kununua mawe. Mzee wangu, naomba uniambie hapa ni wapi? Samahani kwanza nikusalimie.
Yes.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Eli.
Eli.
Ye Eli.
Eli.
Yeah.
Hapa ni wapi? Hebu ambia watazamaji tuko wapi?
Okay, watazamaji, na nina furaha sana kuongea nanyi. Hapa mtaani penye tuko ni Kamanga.
Kamanga. Kijiji cha Kamanga.
Kijiji cha Kamanga.
Aha, asante sana. Huyo anaitwa Eli, na unaitwa nani brother?
Kwa majina mimi naitwa Nicodemus Nyabwa.
Nicodemus, yule alienda kwa Yesu usiku usiku.
Yule yaani mfuasi wa asiri.
Wasiri kabisa. Asante. Sasa wewe unajishughulisha na mambo ya mawe au?
Sasa kazi yetu hapa mtaani ni kuchonga mawe, kutoa mawe kwa shimo, alafu siuswe tupate riziki za kuendeleza maisha.
Ndio. Na Mungu atie baraka kwenye riziki zenu, awafungulie, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi ngumu, tena unakula jasho yako. Kuna watu wamezoea kazi yao ni kubaka na kupiga kabare wengine. Mpendwa mtazamaji, leo nimetembea na mwanafunzi wangu hapa ambaye pia ni mwalimu wangu, anajulikana kama Abdul Karim aka wa Shalom. Mmekuwa mkiona tunatembea tembea na yeye, na kwa sababu alienda madarasa na akajifunza mambo kadhaa, ndio maana niko na yeye. Nilimwambia kwanza ingia madrasa alafu ndo nifuate, au sio?
Kabisa.
Asante sana, karibu sana. Naona leo tuko na, nimesikia kitu askofu. Askofu, naomba utusalimie alafu tuambie unaitwa askofu nani?
Mimi naitwa Moi. Moi, natoka sehemu za Sare. Mimi nashughulika na mambo ya kupasua mawe.
Ndio.
Hiyo ndio kazi yangu, lakini dini yangu ni ya askofu.
Mkristo.
Ya roho.
Oh, roho.
Mowar roho. Mowar.
Wale
Wale wa kurukaruka hivi, wale wa kurukaruka hivi yani. Hiyo, lakini naona nyinyi niko karibu kwa wa joint sasa.
Ndio. Mashallah, takbir.
Niko karibu sana kwa joint. Naona mko na heshima, mko na upendo.
Ndio.
Mimi nashukuru nyinyi sana kutuletea kazi pia.
Huwa mnaenda kanisani siku gani na gani?
Tunaomba siku ya Saturday. Ya, tunaomba siku ya Saturday peke yake.
Ndio. Unatukaribisha labda tuje kanisani angalau pia tuongee na waumini ama tuone vile mnafanya ibada.
Nimewakaribisha kabisa, mtengeneze siku moja mkuje muongee na waumini wangu, wakaribishe nyinyi pia.
Ndio. Katika hawa watu waliozingira hapa kuna waumini wako au hawa ni watu tu?
Hawa wako dhehebu mbalimbali, kuna wa Seventh Day, kuna wa Catholic, wako dhehebu mbalimbali, kuna wa Roho wangu pia wako hapa hivi. Yeah.
Asante sana mpendwa mtazamaji, kwa kuwa tumekuja kununua mawe na vizuri, tunaona huyu askofu anajishughulisha na biashara ya kuuza mawe. Tutastick kwenye kile kilichotuleta kwanza. Mambo ni mengi tu, dawa pamoja na kununua mawe inshallah. Haya mawe ni kwa ajili ya ujenzi wa msikiti ambao tumepata kiwanja pale sehemu ya Katito. Kutoka hapa sehemu za Kindu mpaka Katito takriban kilomita, kutoka hapa tulipo nafikiri kama kilomita 48 ama 50 inshallah. Kwa hivyo usibanduke, inshallah tunaendelea na dawa. Ndugu wapendwa watazamaji, niko na Yesu wa Kendu Bay. Naona ametulia hapa mashallah. Yuko vizuri. Yeye ndiye anatuongoza kwenye kutafuta tafuta material. Na yeye ndiye tunamwaminia sana kwenye mambo ya mawe, kokoto, mchanga na kadhalika. Maana kama wanavyosema wahenga, palipo na wazee hapaharibiki neno. Mzee,
Naam.
tuende tusalimie wale wazee wenzako pale.
Ona huyu sana
Mzee rafiki yangu,
ngumu.
hujambo?
Sana sana.
Au ni kijana huyu? Mambo safi sana.
Na hii mikono yote.
Hii mikono yote. Hujambo?
Ubisa sana sana, jambo sana.
Nyinginga.
Elijah Opar.
Elijah Opar.
Elijah Opar, babangu ni Simeon Alego. Sasa mimi ni injinia ya kuchonga mawe.
Huyu ni engineer, hebu ambia pale wewe ni engineer yako.
Injinia ya kuchonga mawe.
Umefanya miaka ngapi?
Sasa hii kazi nimefanya miaka 50 kutoka siku ile nilianza hii kazi.
Ukiwa kijana mdogo.
Kwa maana sasa niko 70 years. Nilianza kama mimi bado mtoto sana.
Ana miaka 70, alianza na miaka kama 20 takriban, kwa hivyo miaka 50 yuko kwenye hii kazi ya kuchonga mawe.
Hii kazi ya kuchonga mawe.
Kwa Dholuo, hebu waambie nyise.
Koro an sani tijni asetiyo mang'eny ma koro aneno ka nguvu na koro dong' matin. To gima wadwaro ni mondo sirikal koro koyie to timnwa sani kaka wan be sani koro wasedonjo e sirikal, wadwaro ni mondo wabed gi riwruok madongo dongo e tijni kendo mondo songnwa bei matin. Bei mwasekawo, wasekawo bei ma koro sani wasekawo chiegni bang' higni 10 kapok omedwa kata nduru. Koro wasetiyo, wadwaro ni mondo koro omedwa pesa, sirikal oketwa e riwruok mondo omedwa pesa mondo wan be wabede kata gi mitoka wa moro manyalo sombonwa kitewa ma wan go kagi. Mano e ywak mwanyalo bedo go. Erokamano.
Erokamano ahinya.
Ego.
An Ramadhan.
Oh, erokamano.
Ramadhan. Islam. Jo Islam.
Islam. Islam kutoka Elijah Opar Alego, mtu ya SDA.
To in SDA, Seventh Day Adventist.
SDA Achup 70 Church. Ya, ndio.
Koro donjo Islam bwana.
Islam asegombo mondo adonje nikech asetiyo gi jo-Islam madongo dongo. Ng'at mane watiyogo ma jo-Islam manosebedo ka yware koda mondo wabed kode machiegni kendo sani an be koro aseyie en Abudo Masudi. Abudo Masudi ne wasetiyogo higni 4 kwapagore gi mitokni mag chakla manong'iewo. Achiel niluongo ne Sauti ya Makana, achiel niluongo ne Sauti ya United. Mano ja-Islam maduong'. O Juma Masudi, Asman mowadgi nosetho, Juma Masudi pod nitie, wathagore gi Juma ahinya, kendo Juma nogero kanisa maduong' mar Islam Kosele.
Kosele.
Koro an ayie gi Islam. Erokamano.
Aye.
Naam.
Shikilia hivi.
Naam. Ameelezea, amesema amekubali na Uislamu. Na kwa nini anakubali Uislamu? Alijaribu kutongozwa ama kuwekwa katika dini ya Kiislamu na mzee anayoitwa Masud anayotoka Wagwe, ambaye saizi yuko sehemu za Kosele. Anasema akirudi kielezea ya kuwa na aliyomfuata tena huyo Masudi alikuwa na magari malori, wakati walikuwa wanakuja kusomba mawe sehemu hizi wakienda kujenga, alikuwa ni mtu wa transport. Akaongezea akisema ya kuwa Kuna ndugu yake Masud ambaye mtoto wa Masud anaitwa Juma. Kuna Abudo, kuna Juma. Hao wote walikuwa na gari, na Asman ambaye ni marhum. Allah amjalie katika kaburi yake uwe kaburi ya kuwa imejaliwa. Sasa ameeleza ya kuwa Juma pia amejaribu, lakini bado anapendelea kuwa Mwislamu. Hiyo Uislamu igombo donjo karango.
An kaka wach mane nyocha wawacho gi Juma machiegni kaachiel gi Abudo, nyocha giwene kadok to wanatiek weche te ma ok nyal kawo dwe achiel kapok adhi adiro gi Islam.
Anaeleza juzi alipoenda akazungumza na mzee Juma ambaye na Abudo ndugu yake. Juma na Abudo ni mtu na ndugu yake, walizungumza haiwezi kumaliza mwezi moja kabla hajaingia Uislamu. Sasa onesha hii mwezi kimalizika itakuwa tayari ameingia Uislamu. Tingeche mwidhitoe.
Ok ang'eyo, akwa Nyasaye ni mondo koyie to miya ngima mondo achop paro manyocha wachope gi Juma gi Abudo.
Anasema ya kuwa Mwenyezi Mungu, nimemuuliza amejua ni lini anaweza kufa, akasema hapana, hakujua siku yake ya kufa, lakini anataka kutimiza yale ambayo alizungumza na Juma na Abudo. Sasa mimi namuuliza swali kwa Kijaluo kwa sababu anajua sana Kijaluo. Koro iparo ni inyalo donjo Islam kawuono?
O kaka Islam diro chieng' Friday, tawacho ni ok onego tiek dwe. O en mana ni nitiere wach liel moro manomakowa bang' juma achiel ni ma wasole. Katieko to abiro dok malo e kanisa ma malo Kosele mondo wanene to achako timo nang'o.
Ameelezea ya kuwa sio ngumu, anasema Friday ama siku ya Ijumaa inayokuja atakuwa ni mtu wa tayari anaweza kuingia Uislamu, lakini kwa sasa hawezi kuingia leo kufuatana na matanga iliyomshika katika ukoo wake wana matanga. Akimaliza habari ya matanga ndio hapo ataamua kuingia katika Uislamu. Ni kweli ndugu zetu ambaye ni Wajaluo wamependa sana dini ya Kiislamu, lakini uongozi wa kuwafikia mambo kama haya ndio inakuwa shida. Manake kuwatembelea sehemu hizi ndio inakuwa shida, lakini wengi wanapenda Uislamu. Inafaa waangalie Waislamu ni njia gani wanaweza kusaidia nayo wale ambayo wanaofanya hii kazi, ili wawafikishie ujumbe watu kama mzee kama huyu hawe Muislamu. Manake atapokuwa huyu mzee Islamu, familia yake itakuwa Waislamu, na wote wanayofanya kazi ambayo tunaona vile wanavyofanya kazi hapa, wengi atawaingiza kwa urahisi katika Uislamu. Kwa hayo machache, tunashukuru kwa kutusikiza kwa hiyo kipindi wa kuchonga mawe na hiyo kazi amefanya kwa miaka nyingi, na tunawashukuru Allah awajalie, kwa sababu tumekuja sisi tuangalie mawe ili tuzichukue na sisi pia tuzungumze nao kwa uzuri wa Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ابتسم يا صديقي